Tu huyu anasema maana ya neno Kadiani maana yake ni nini? Mwanya wa tangazo.
Qadian ni mji ambao alizaliwa mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Masihi aliyeahidiwa Hazrat Ahmad alayhi salatu wassalam. Mji huu uko katika jimbo la Punjabi nchini India. Na Qadian imetokana na nini? Mji huu ulikuwa wakati wa mwaka 1530 hivi, babu wa saba wa Hazrat Ahmad alayhi salatu wassalam alikuwa akiitwa Mirza Hadi Beg. Yeye alikuwa bwana vita mkubwa sana, akiishi maeneo ya Khurasan huko Iran. Na kule katika eneo lile kulikuwa na utawala wa Kimughali unaitwa Mughal Empire. Dola ya Kimughal ilikuwa ni dola ya Kiislamu, na mfalme wa wakati huo wa eneo hilo alikuwa akiitwa Amir Taimur. Wakati huo Amir Taimur alikuwa anakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa masingasinga na pia wazungu wa Uingereza walikuwa wanawinda kuitawala India. Kwa hiyo walikuwa wameungana na masingasinga kupiga na kunyang'anya maeneo mbalimbali. Na hapo huyu Amir Taimur alikuwa ni mpwa wa huyo Mirza Hadi Beg. Kwa hiyo akaomba msaada kutoka kwa ndugu yake ambaye alikuwa Khurasan huko Iran, ambaye ni mjomba wake na alikuwa bwana vita mashuhuri wa enzi zake. Kama unavyosikia kina Che Guevara wanakuwa na majeshi yake, lakini ni mercenaries, anaweza kukodiwa akaenda mahala akafanya vita kuwasaidia falme wote, wanamlipa cha kwake, anaondoka. Kwa hiyo Mirza Hadi Beg naye alikuwa mtu wa aina hiyo, kwamba ana kundi fulani lakini anapigana kwa ajili ya Uislamu tu, kwa sababu wakati huo kulikuwa na dola mbalimbali za Kiislamu huko Khurasan kulikuwa na dola za Kiislamu, sijui Ghazna kulikuwa na dola ya Kiislamu, Uturuki hiyo Istanbul kulikuwa na dola, yani maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Waislamu wakiona wazidiwa, basi wana wakati huo ndio Crusade unajua imeisha kwenye 1400 na kitu mwishoni mwa karne ya 15.
Wanamwita.
Kwa hiyo kwenye karne ya 16 kila dola ya Kiislamu iliyobaki bila ya kuvamiwa na watu wa Crusaders wale ilikuwa imetengeneza namna fulani ya kujilinda. Kwa hiyo makundi fulani ya wababe wa Kiislamu wakaamua kutengeneza makundi fulani ya majeshi kwa ajili ya kusaidia utawala wote wa Kiislamu utakaoletewa, wanasema wenyewe watakaoletewa za kuleta na wapinzani wa Uislamu. Kwa hiyo huyu Mirza Hadi Beg alikuwa miongoni mwa mabwana hao. Kwa hiyo alipoitwa kwa Amir Taimur akaenda akiwa na wanajeshi karibu 20,000 wanasema, akaingia nao huko. Kwa hiyo kweli vita vikalimwa kweli kweli, akafanikiwa kukomboa baadhi ya maeneo ya yule Amir Taimur. Na baadaye Amir Taimur hakutaka yule bwana aondoke, akamkabidhi eneo fulani kwamba hili bwana litakuwa himaya yako, na ilo eneo likaitwa Islampur. Sasa yeye Mirza Hadi Beg baadaye familia yake akawa ndio makazi wa eneo lile. Kwa hiyo pale mahala alipokuwa anaishi yeye paliitwa Islampur Kadhi, yaani eneo la Islampur lakini mahala pa kadhi. Kwa hiyo kadhi Wahindi walishindwa kutamka kwa sababu kwa kawaida katika lugha za Kihindi neno lwadi, herufi ya lwadi kuitamka ni shida. Hata akiwa Muhindi shekhe kasoma, msikilize vizuri tu, wala lwalin, ama atasema wala zwalin au atasema wala dualin, kwa sababu karibu yao ni kutamka dal au zal. Lwadi na dhali mara nyingi katika lugha yao hazipo. Hili ni jambo la kawaida. Hata baadhi ya lugha zetu za Kiswahili kuna herufi fulani tunakuwa hatuziwezi. Hii ni kawaida. Hata kwenye kabila kabila hapa kuna sehemu fulani mtu akitamka ukikosa ukiona anashindwa herufi fulani unajua huyu, kwa mfano jamaa zangu wanaotoka kule kaskazini, herufi ya elo kwao ni shida kubwa.
Na R.
Ara ndio wanaoitumia.
Ndo naipatia sana.
Halo anakwambia aro.
Mra.
Mura. Kwa hiyo ile ara ndio kwao herufi ya rahisi, lakini elo kidogo inakuwa inasumbua.
Na. Na, asante.
Na jamaa zangu wa Lindi hapa wa Mwera hawajui kutofautisha baina ya elo na ara.
Wamwera na R. Hawa si masaibu za wako.
Lakini wanasema rakini. Unaona?
Karejea wanasema amerejea badala ya amerejea. Lakini wanaposema lakini nasema rakini, mwalimu mwalimu, dereva dereva.
Mwalimu.
Kwa hiyo haya ni manani ya kawaida katika lugha. Kwa hiyo yule alipoenda, kwa hiyo yule kadhi wao wakaitwa kadi, Qadian, kadia. Basi mwisho walipokuja kuandika andika ikaandikwa Kadiani. Kwa hiyo ndio mpaka leo inaitwa Kadiani. Kwa hiyo asili yake ni kadhi, neno la Kiarabu kadhian, maana ambapo kadhaa inatolewa. Ndio.